Inaenda nazo huko Swaziland.
Mm.
Basi tukajikita kwenye lori letu lile mdogo mdogo, safari mzee. Hii tumeenda tumefika boda pale, nikamwambia bibie, wewe utagonga hapa na dereva huyo, sisi kama kawaida yetu utatukuta upande wa pili huko. Kweli bibie pale akagonga pale na dereva na dokumenti, wakatoa dokumenti za ule mzigo, zikaenda zikagongwa mule na nini kila kitu. Si kama kawaida yetu tulifika pale tu tukaingia kwenye kipoli kama kawaida, mdogo mdogo, tukatembea tembea zetu kwa mguu, tukakuta yeye kambi ya jeshi, tukabinjuke, tukaona wanajeshi wale pale, tunabonyea kidogo, si unajua zile wachenga chenga mapale, tumeenda tumebinjuka, tuko upande wa pili. Tukaingia upande wa pili wa Swaziland huko, tukatokea barabarani. Tukawa tunaisubiri chuma yetu inakuja. Chuma yetu ikaja pale mzee, tukaipiga mkono hao, tukaingia maneno mtaani. Kufika mtaani sasa nimetulia sasa kwa mwanangu Lama sasa, yule mwenyeji wetu huku Swaziland Lama. Kawa nimetulia kwa mwanangu Lama nini. Kumbe yule Lama alimpigia yule mwanetu Sadiki, yule mwamba Sadiki tuliondokaga na lori lake yule, akampigiaga simu kwamba bwana, sisi huku tumeenda kwake tumemletea noma na nini, tumemuumiza sana yule janki mtoto wake na nini, afu tumeiba kazi tumeondoka.
Mm. Mm. Mm.
Taarifa zikawa zishafika huku.
Mm.
Sio, umenielewa? Kwa kule Sadiki yeye kaenda kama akawa anatafuta, akamwambia Lama, oh, watu huku wamekuja wameniibia nini, sio watu wazuri, si unajua zile. Kwa hiyo na mwenyewe ishi nao kwa makini. Nashangaa tunafika pale Lama tena ana, oh bwana, mimi kwangu sitaki wageni. Sitaki wageni. Hapo niko tena na mchumba, si unajua nishatoka na Candice Cape Town, ndio nipo naye pale. Wanatutolea nje, si unajua mwana wetu anatutolea nje. Mimi bwana hapa sitaki wageni na nini, na wewe unasema umekuja na mtoto wako huyo, lakini mimi kwangu mimi sitaki wageni. Kwanza yeye noma, sijui serikali community yenyewe hataki ugeni wageni, sijui. Akatuambia sababu za kipumbavu pumbavu pale. Kama mwanangu, sisi kuna vihela hela tunavyo hapo mwanangu, tuanze tu guest kwa. Tukaenda guest mchana kukucha, tunachukua meza yetu, tunaenda kutulia maskani kama kawaida. Huku niko na bibie. Jioni ikifika tunaenda zetu guest kama kawaida kulala.
Mm.
Sasa pale guest pale kwenye kimeza tumetulia huku tunachukua vitu vi K20 vya Romo tunauza mabonye mabonye tu, ili tuonekane tuna shughuli yetu tunafanya. Si unajua zile.
Mm. Mm.
Huku tunatumia hela yetu mdogo mdogo.
Mm.
Akaja yule Sadiki katoka zake tena Kepu kaja kuchukua kazi pale. Sijui unanielewa hivi?
Mm. Aha.
Kufika pale hajaenda tena kwa yule Lama, akawa katafuta bosi mwingine nini achukue kazi.
Mm. Ah.
Sasa katika misele misele pale Swaziland ndio ile Hamadi anatukuta pale kwenye meza.
Ah.
Wewe kutukuta pale kwenye meza, bora nilivyoonana na nyinyi. Nikamwambia kwani vipi mwanetu, unatulai? Nyinyi sijui mmeenda pale kwa dogo, si unaelewa vile, mmeenda kwa dogo, mmempiga, sijui mfanyeni, mmemletea usela nini, mmechukua kazi. Nikamwambia wewe mwanangu Uche, huyu anatulaumu sisi, tumeenda kuletea kazi sijui nini, tumeenda kumzingua mwanae nini, tumechukua chukua ngoma sijui na nini, tumechukua kazi. Unasemaje? Huyu si anatutetea minzi hapa. Kama mwanetu wewe si unatutetea minzi, sisi tutakung'olesha hapa. Tunajua si biashara yako ni hii, sisi tutakung'olesha. Kwanza achana na sisi. Tukamchenjia sasa yule Sadiki basi, unajua zile.
Mm. Mm.
Achana na sisi afu tushobokee. Mimi nitakung'olesha, unajua wewe umekuja kufuata bangi hapa, nitakupeleka jela kabisa mwanetu. Tena achana na sisi. Kawa nimemchenjia bana. Sasa siku hiyo nimetoka nimeenda zangu kwa mama watoto kule, si unajua mwanangu yule asili yupo huku, yule wa Swaziland.
Mm. Mm. Ah.
Nikawa nimeenda kumuona kule mtoto. Nimeenda kule kumuona mtoto, kumbe naye mwenyewe ashapitaga pale, akawa kaniona, si unajua nikiwa nimetulia kijiweni kwangu, niko sometime na Candice pale nimetulia, mchumba wangu nini, mara ile sometime kimetoka mchana tumenunua ugali wetu, tunakula nini mahaba. Kumbe na yule bibi ashapita pale siku moja akatuona.
Akawaona
Akatuona pale. Mwenyewe anadai nishapita pale kama mara tatu na nikathibitisha kwamba yule ni mtu wako, kwa sababu kila nikipitaga pale nakuja na kuona na kukuteni yeye kwenye mazingira yale fulani, yani ya mtu na mpenzi wake, unaona kabisa ya kimahaba.
kimahaba yale.
Ni kuna siku kwanza nimekuta mnakula wote, siku nyingine mmekaa kwenye pila hivi, yeye kaja kukukalia hapa, si nini, yani nika improve kabisa kwamba huyu ni ndo shemeji yangu, yani ndo demu wako. Sasa mimi nimeenda kule siku hiyo kumuona mtoto, si unajua zile, kumuona mtoto pale.
Mm.
Nikamwambia bwana, ishia hapo hapo bwana. Ishia hapo hapo.
Nenda kule kule kwa mwanamke wako. Si kuna kitu gani umesahau? Naanza kugawa yeye minomo, si unajua zile mashiti. Ishi hapo hapo kama hivi yeye usiingie ndani hapa kuhusu si na nini. Kwanza yeye ni mimi nilikwambia sitaki tena kurudiana na wewe, lakini umenilazimisha si na nini. Bibi tena ile ugomvi, si unajua zile. Akaniambia bwana pale pale bwana mimi mkataba na mimi kamaliza cha kufanya wewe uje tu muangalie mtoto wako.
Kamaliza.
Nikamwambia poa, no switch. Naomba niingie ndani muone mtoto. Kaingia ndani pale ile kamwangalia dogo janja nini ile, okay. Nikarudi kwa Candice kule, nikamwambia bwana sikiliza. Kwanza samahani kwa waliotokea. Mimi hapa na familia.
Mm.
Familia hiyo nimeanzisha vipi? Familia hiyo nimeanzisha baada ya kuwa mbali na wewe. Na ndio maana ujio wangu nimekutoa Cape Town uje hapa Swaziland ili uje uone damu yako na mtoto wangu mwingine hapa wa kiume. Oya, yeye bibi kachoka, yani da.
Kachoka. Eh. Mm.
Ndio maana ulikuwa unataka wewe twende Swaziland, twende Swaziland. Kwa hiyo hicho ndio ulichoniitia. Kaambia haina jinsi, nitafanyaje? Inabidi ujue, alafu na wewe mimi ndio nakubelieve. Yani nakubelieve wewe na Angel yule mwenzangu, mke mwenzio ambaye yupo Brazil sasa hivi. Nyinyi ndio wake zangu. Sasa haina jinsi, yani nyinyi inabidi mwajue watoto wenu. Sijui umenielewa vizuri eh. Kwa mimi sikutaka nifiche fiche. Huyu mimi nilitembea naye tu kwa bahati mbaya, si unajua zile. Yaani nikamjengea mazingira pale ile please please nyingi, afu unajua wale rangi rangi. Aka flash tu baridi, twenzetu nikamuone mtoto.
Mm.
Poa, tukawa tumepanga sasa safari twende tukamuone mtoto. Kufika pale na nini? Ngongongo, bibie kumuona bibie kuniona mimi niko na ule mwanamke. Bwana ilitokea noma pale. Wewe wanawake wengine wana wivu.
Mm.
Tokea bonge la timbwili pale mwanangu, yeye mwanamke kaanzisha vurugu. Kiki kaka pale ugomvi, anagombana na mimi huku anagombana na wewe. Oh, si umekuja hapa ile si nini hapa. Kaongea maneno mengi ile wivu, si unajua zile. Bonge la ugomvi pale, bonge la ugomvi, umeona bwana. Ikabidi si pale tena ile watu wagombeze gombeze, wewe bwana wewe, hebu ondoka na bibi hapa na hapa, usije kama unakuja tukumuona mtoto wako njoo peke yako. Mimi nikamwambia basi poa, mimi na wewe tushamalizana, kama vipi mimi nije mtoto wangu. Wewe hiyo nilienda mbona kulala kituoni. Hiyo bibi akaleta wazee na baba wangu mkwe yule wa pale kaenda kuleta wazee, kaenda pale, mimi nataka kuiba mtoto. Wazee wanakuja pale nashangaa natiwa bangili kituoni. Candice yuko pale na mwanangu Uche kuja pale kituoni, oh jamaa alikuwa anataka kuiba mtoto. Ikabidi sasa mwanangu Uche na Candice, oh ibidi waje pale, bwana huyo hajaja kumuiba mtoto wala nini. Huyo ni mzazi mwenzie tu alizaa naye, sijui umenisoma, na hajaja kumuiba mtoto. Hivyo kama kamfungulia kesi hiyo anataka kumuiba mtoto, si huyo ni mzazi mwenzie alizaa tu, na mimi ndo mke wake wa ndoa kabisa, na si unajua Candice nilimuoa kwa ndoa eh.
Mm.
Kwambia poa, mimi ndo mke wake wa ndoa na nini ile basi. Afu uzuri wa South Africa umeona mke akiwa ana cheti cha ndoa, mmefunga ndoa, yani kuna vitu fulani anakuwa na stand mzee mwenzangu, yani vina wepesi, si unaelewa? Kuna wepesi sana yani ukiwa umeoa kule, afu mna cheti cha ndoa kabisa na nini kila kitu. Kuna mambo mengine yani mteremko kabisa. Siku ile ile ilikuwa nilale tena siku ya pili utuo pale. Lakini bibi mwanangu kaongea pale, afu kaambia bwana mimi hapa nataka niende kwenye ngazi kubwa ya sheria, kwa sababu kama mtu anataka kuchukua haki yake baada ya kuona mtoto anapewi malezi, anataka mchukue tukamlee mtoto wetu, afu nyinyi mmemfunga mseme eti oh anataka kumuiba mtoto. Kwa mimi hapa naenda kufungua kesi sehemu nyingine, sijui unaelewa zile. Kaenda kuleta bonge la noma kituoni pale. Mwacheni baba watoto, huyo ndo mzazi na sisi ndo mzazi, yani ndo
Wake zake.
na sisi ndo wake zake, yani mimi ndo mke wake, umeona, na yule mimi alikuwa mke wangu, mke wake pia, sema yeye mwenyewe tu ndoa imemshinda, kwa hiyo ndo vile anaona wivu. Kwa hiyo baada ya kuwa anaona wivu, anaona kama vile huku gharama zinakuja nyingi, kwa hivyo ndo maana akamfungulia kesi hiyo, lakini huyu hajataka kumuiba mtoto, yule ni damu yake na alikuwa tu kweli anataka damu yake. Sijui unanielewa vizuri, hajataka kumuiba. Mwanamke kastendi mwanangu, siku hiyo ya pili mzee mkuu wa kituo ananiita. Bwana njoo kwanza.
Kwani wewe kweli ulienda pale kwenda kumuiba mtoto wewe, vurugu au vipi inakuwaje? Kwa bwana mzee, mimi yule pale mwanangu, unaelewa? Na yule ana wivu tu baada ya mimi kuniona ile mimi sasa hivi ile nimebezi sana na mke wangu huku, kisa nimetoka Cape Town, kwa hiyo anajua mimi yani hela zote sijui nini najenga au vipi, hela zote nazipata, naona mimi kama na bezi huku kwake yeye hamna huduma. Hiyo wote ni wivu na nini, si unajua zi. Kweli siku ile mwanangu nikala dongo, nikamwambia sasa mzee bwana vipi nakuaje, mimi namtaka mtoto. Sasa akaniambia bwana sikiliza, subiri atimize hata miaka 7, afu kama vipi utamchukua kwa sababu bado mdogo. Nikamwambia haya basi poa, nitamchukua akitimiza miaka 7 poa. Mkuu wa kituo akaniambia hivyo, nimsubirie subiri dogo janja akue baridi. Sasa sisi tukawa tumerudi pale, yule bibi tena mimi na yeye kama chui na paka tena. Si unajua hatuna mawasiliano yote. Sema na yule aliniambia ukihitaji kumuona mtoto wewe unaenda pale uongee na mama yake, ukaonane na mama yake tu, yani mama yangu mkwe tu. Huyo bibi yani kaambiwa nikalie mita 100, niwe mbali na yeye mita 100. Yani tusisogeleane. Bibi ndo aliambiwa na mimi yani tukae mbali mbali tusisogeleane, lakini mimi nikimhitaji kumuona mtoto niende kwa mama yake pale ndo nitamuona mtoto. Basi kwa siku nyingine natoka mimi na Candice, tunatoka tunaenda kumuona mtoto wetu pale. Basi tunaenda kumuona mtoto na hivyo. Siku nyingine ikabidi nimpigie simu mchumba kule Brazil, tunaongea, anaongea na mke mwenzie, wanaongea, si unajua zile. Bwana yeye lini utarudi lini bwana yeye fanya mpango uje. Hapo si unajua bado vihela hela vipo na mwanangu uche tena tuna 40,000 kwanza tumetoka nayo kule. Mwendo wa kutumbua tunabata. Na ule mwanetu Rama kanikataa tena pale. Sisi nikaona no sweat, ikawa tunalala guest mzee. Tukitoka tukaweza tu maskani, mwendo wa kupemesa kama kawaida. Huku tunalala guest. Pula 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 mwanangu kaela kale kakaenda kakakata. Imekata ile hela huku mimi niko maskani na kimeza chetu tunauza zetu K20 na Alomo. Asubuhi tunatoka tunakuja zetu pale mabonye na nini kama kawaida, mwanetu anatoa vitu, maisha yanaendelea pale. Dogo janja naye kule kumbe kakaa zake jela, kakaa jela mpaka kaja kamwaga sasa, maana hana vizita, hana mtu wa kuja kumtembelea, hana nani. Na mimi nilimpa kazi yule dogo yule janki aende kumfuatilia kule, akabidi.